Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, huyu mpenzi aliyekuwa, huyu ni ex service, mpenzi aliyekuwa wa AUNTEZEKIEL ambaye anaitwa Alfo.
Ex. Wa
Alfo Alfo, au sio?
Alfo Alfo.
Alfo Alfo.
Itakuwa Alfa Alfa. Kuna hoteli moja kule Geita inaitwa Alfa Alfa.
Okay. Sasa huyu anaitwa Alfo.
Alfo.
Sasa huyu jamaa amemwanika AUNTEZEKIEL sana.
Baada ya kuuliza swali na shabiki.
Kwa kumbe AUNTEZEKIEL na yeye ni jeshi.
Da.
Tena huyu sijui ni gereza kabisa.
Yaani huyu ni hatari huyu. Huyu ni komando.
Yaani huyu ni gereza. Ameandika hapa sifa kama 4 za kutisha ambazo anafanyiwa Nadhani kwa mwanaume yeyote yule hawezi kuzivumilia.
Ambazo alifanyiwa, alikuwa na AUNTEZEKIEL kipindi. Kabisa.
Hawezi kuvumilia. Ndio maana hata Mose Iyobo kumbe alichomoa betri.
Sometimes tunakuja mtu mwanamke anaachwa, anakuwa na mtu analimbikiziwa lawama mwanaume kwamba wewe ni playboy tu, wewe si nini nini, kumbe maskini wa Mungu hamjui.
Kumbe hamjui.
Kuna vitu mtu alikuwa anafanyiwa kavumilia mpaka akachoka. Wakina Numziwanda mpaka wanalia, wanasema jamani mimi hapana. Mapenzi gani haya? Haya mapenzi basi navulia shati. Kupendwa ni ajira.
Solomon Ali.
Uchebe.
Uchebe.
Anasema nimetoka jeshini.
Angalau jamani mwanzo kwa hata sana.
Unajua bana, haya tunasema kwamba hivi wanaume ambao wanaonewa kwenye ndoa ni wengi sana.
Wapo wengi
Isipokuwa sasa kwenda kwenye dawati la jinsia unaenda kupeka malalamiko, nimepigwa na mke wangu, ndo changamoto. Ila tunapigwa wengi sana.
Changamoto.
Pigo wengi sana.
Hata unapigwa?
Unanyima mpaka haki yako ya ndoa.
Wewe unapigwa?
Sijawahi. Unanyima haki yako, unajua kwenye haki yako ya ndoa. Unafahamu wimbo wa Baba Paroko? Nanyimwa na haki yangu ya ndoa. Ana
Ni kwamba nikimpapasa na
pigwa na kipepsi. Vitu kama vile yani. Nanyimwa na haki ya kubaloko.
Sasa huyu Alfo Alfo bwana alikuwa na AUNTEZEKIEL kwa kipindi kifupi sana. Baada ya AUNTEZEKIEL kuwa machana na Mose Iyobo.
Na Bwana kaka.
Bwana kaka Mose Iyobo. Sasa baadaye tena huyo Alfo Alfo akapigwa chini. Wanawake wana mambo.
Kwa hiyo sasa
Star wana mambo. Akapigwa chini akarudi tena kwa Mose Iyobo. Alafu akasema wale wote ambao nilikuwa nao AUNTEZEKIEL anasema asanteni sana kwa kuendelea kusindikiza wale wote ambao mlikuwa na mimi kwa kipindi kifupi.
Nimerudi kwa Baba
Nimerudi kwa Baba Kuki.
Baba Moze. Baba Kuki.
Baba Moze ni nani?
Nani?
Baba Moze nani?
Aslay.
Aslay, Bwana Moze.
Okay. Watoto tuchanganya, tukao okay hata nembo.
Sasa leo bwana huyu jamaa alikuwa na Ask me.
Ile ask me.
Ask me na nitakujibu.
Nitakujibu.
Kupitia Insta story na nini kule wanakuwa na posti.
Yeah.
Sasa huyu bwana yeye amekuja kuulizwa hapa na shabiki mmoja kwamba kwa nini uliachana na AUNTEZEKIEL?
Swali moja.
Kwa nini uliachana na AUNTEZEKIEL? Huyu akasema kwamba niliachana kwa sababu ya sababu nyingi sana.
Okay.
Nilifanya hivyo kuna sababu nyingi sana, lakini nitakwambia By the way, huyu jamaa anasema anaongea Kifaransa.
machache.
Kwa hiyo Kiingereza alichokiandika hapa ni cha kutisha. Ndio maana tumeamua tu tuteleze Kiswahili.
Okay.
Sasa anasema kwamba AUNTEZEKIEL kwanza anapenda sana kucontrol wanaume. Anapenda sana hiyo ni moja hiyo, zipo nne. Anasema kwamba anapenda sana AUNTEZEKIEL kuendesha wanaume. Hilo kwangu mimi hawezi. Hilo kwangu mimi nilikataa.
Alfo Alikataa.
Alfo alikataa.
Akasema it's impossible.
Alikataa.
Haiwezekani.
Impossible.
Kwangu haiwezekani hicho kitu.
Akasema kwamba namba mbili, nilimzuia asiposti picha yangu au picha zangu kwenye Instagram yake kwa sababu ya familia yangu, lakini alinipuuzia.
Kwa hiyo jamaa kumbe alikuwa anachepuka huku alikuwa na AUNTEZEKIEL.
Sasa hii familia haijulikani, je, ni familia baba na mama au ni mke?
au ni Alikuwa na mke labda. Okay.
So anasema kwamba alimzuia lakini hakusikia.
Hakusikia.
Nambari 3, yeye alianza kunitumia mimi kama ATM machine.
Kwa yani kwa ajili ya pesa.
Piga kipunga, sawa?
Mchwa.
Kumbe AUNTEZEKIEL
Watu,
piga pesa sawa, usimwona achoke.
Si nini, kumbe watu wana, I say, watu ama dada tunaonagaje sisi? Alafu unajua masando kidogo mimi wananivurugaga akili. Yaani nilikuwa mpango wa kukutana na Hamisa lakini naweza kapiga chini. Unajua bana watu wanachukuliaga si wanachukuliaje sana yani. Kwamba mwenzako unamgeuza ATM machine. Naomba hela.
Naomba hela ya kusuka, nataka hela ya nani, chocolate, nataka hela kila mtu muda wote jamaa anatoa hela, anatoa hela.
Hivi kumbe sasa hivi ukipata mwanamke ambaye akuombi hela au ukimpa hela anakuambia, "Baby, kwa nini unanirundikia hela hivi?
Kwa nini usiwekeze kwenye vitu fulani?
Baby, kwani hii hela ambayo unanipa mimi nikatumie? Kwa nini?"
Huyo mwanamke.
Mimi nilikuwaga na mwanamke Nilimpaga siku moja 5,000 akapande dadara, akaniambia, "No, dadara ni shilingi 4,000, ah, ni shilingi 400, 800.
Huyo mwanamke mzuri huyo. Natembea shilingi 1,000, 400 kwenda na kurudi.
Nipe shilingi 1,000 nitakuletea 200 yako change." Sasa mdada amefufuka kutoka kwenye vita ya Gagarani, washakufa.
Ni wachache sana duniani, hawapo. Kwa hiyo kupata mwanamke wa hivyo nitakuwa mshikie mara mbili, useme tena wa hivyo, huwa wanakuwa na tabia fulani. Sometime kuna wanawake wanaingia na mbinu za kijeshi, mnaanza uhusiano naye akwambia, "Asi nikionyesha kama mimi napenda hela anaweza akaniacha mapema, acha kwanza si nivunge mimi hela hamna kabisa yani." Alafu mwisho wa siku kishamweka ndani, e bana, e bana, mcho kalale, yani ni mende zaidi ya mende, yani ni kula hela kama nini. Yani ndo hawa sasa. Unaona anti hivyo mstaarabu mstaarabu, kumbe alikuwa anapenda sana pesa kwa mshikaji.
Nambari 5, nambari 4 anasema kwamba alitaka apate mtoto kutoka kwangu, mtoto mzuri kweli kweli, lakini nilikataa. So mimi nilimwacha kwa sababu nyingi sana, lakini hizo ni chache.
Sasa sasa jamaa hapo Jamaa sasa hapo mimi nataka sasa tena nimuone mshikaji kazingua.
AUNTEZEKIEL kumbe anapenda kuzaa.
Sasa mwanamke kama akataka yeye mwenyewe kuzaa, mbona ni bahati nzuri sana hiyo. Au jamaa alikuwa hataki, yaani alikuwa hamuelewi au
Nani ALFO? Kila mtu anananilia na sababu zake, ndugu yangu.
Kwa sababu kama unaamua kuwa na mahusiano au ndio ile kwamba mimi hapa nataka niwe na mahusiano na huyu mwanamke lakini sina lengo hili mbili tatu, huenda yote hayo sasa baada ya kumwona huyu hapa
Ni wanaume ambao wanataka watoto na mwanaume ambaye anasema, "A a, mimi kwanza sitaki kwanza nizalie, tufahamiane kwanza."
Sasa hapo ndio maana labda huenda huenda AUNTEZEKIEL akasema kwanza AUNTEZEKIEL labda sasa kama nimwambia kuzaa huyu hataki, kila anachomwambia labda kuna vitu alikuwa anamwambia
Ndio maana hata AUNTEZEKIEL akamwacha. Hataki. Kumbe inawezekana pia huyu jamaa alicheza na akili kwamba kama huyu mwanamke mimi ananitumia as ATM machine, je, kisha mpatia mtoto
Au unajua kuna mawili hapo tu, unajua tuongee vizuri, tusimbembele, tusilalie kwa anti, tusilalie kwa jamaa.
mama yake akishazaa mtoto
Kuna mawili au kuna pande zote mbili. Kwa mshikaji alipoambiwa labda anti alimwambia mapema sana, mimi nataka nizae na wewe, unaona, jamaa akawa amekataa, akasema mimi kwa kweli mimi kuzaa sasa hivi ba huenda sasa anti akajiuliza mara mbili, sema sasa kama hapa hataki kuzaa na mimi, kwa anataka nitumie tu, kwa anataka tutumiane, acha nikugeuze ATM. Umeona? Kwa hiyo akawa anaomba sana hela. Tukirudi sasa kwa anti, huenda sasa anti huyu jamaa ulivyosema kwamba huenda alikuwa anamuomba sana hela, sasa kama sema anataka hela hivi na hatujapata mtoto, je, tukija kupata mtoto itakuwaje? Kwa huenda kuna hayo mawili yote, jamaa kuonekana kutokutaka kutokuwa na interest na kuzaa na yule mwanamke kilisababisha huyu hapa aanze kuomba hela. Naomba hela, naomba hela ni nini?
Au jamaa alistukia mchezo kama hapa nitapigwa hela sana.
Akasema sasa kama nimekuwa hivi imezidi sana. Kwa hiyo huenda wote hatujui kwa ndani, kwa sababu huwa tunasikizaga pande moja, lakini hatujai kupata watu wana ugomvi wakaongea wote wawili kama mdahalo kwamba ise mimi sababu ni moja mbili tatu. Huenda AUNTEZEKIEL naye akifunguka ya kwake yanakuwa ni zaidi ya jamaa ya Alfu. Mambo ni mazito haya. Ndo maisha ya mastaa wetu, tutafanyeje? Si inabidi tuvumiliane nao, lakini yeye katoa sababu zake ambazo zilimfanya, anasema zipo nyingi, lakini hizo ni chache ambazo kazitaja zilizomfanya akaachana na AUNTEZEKIEL.
Da. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.